Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza na mimi nichukue nafasi hii kuunga mkono mapendekezo ya mpango ulioletwa mbele yetu na Dr. Mpango. Lakini pili, niwapongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya wataalamu kwa kuleta mapendekezo ya mpango ambayo unakidhi haja hasa kwenye sekta ya kilimo. Lakini tatu, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kwenye sekta ndogo hii ya kilimo. Namshukuru sana na nitaendelea kumwakilisha vyema katika sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wenzangu walivyotangulia, huu ni mapendekezo ya mpango. Huu sio mpango wala sio bajeti. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wote waliopata nafasi ya kuchangia kwa maneno, lakini pia kwa maandishi, hasa katika mambo yanayogusa sekta ya kilimo. Niwaahidi hayo yatakuwa ni chachu na tumeyachukua yote, tutaendelea kufanyia kazi ambao tutayaboresha kwenye mpango wenyewe utaokuja. Nafikiri mawazo yao yatakuwa yako ndani ya mpango huo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba zimetokea hoja hapa kuwa kwamba ni kuna miradi ambayo ipo humu ndani ambayo ina faida kubwa katika taifa. Kwa mfano, kuna mradi ambao wa Stigler ambao uko kwenye mpango na unaenda kuzalisha umeme, lakini pamoja na kuzalisha umeme utakuwa na faida kubwa sana kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu baada ya maji yale kutumika kuzalisha umeme, maji yale hatuacha yaende bure baharini. Kuna hekta zaidi ya 150,000 kwenye bonde la Rufiji tunaenda kuendeleza kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo itakuwa inakwenda kujibu hoja za Watanzania kwenye kuimarisha kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tutakuwa na hekta zaidi ya 150,000 kwenye bonde la mto Rufiji. Lakini pia watu wanabeza katika miradi iliyokuwa mikubwa kama standard gauge. Hii miradi ambayo imechelewa sana, ilikuwa kwamba tuitekeleze jana, kwa sababu miradi hii inakwenda kurahisisha na kupunguza gharama za usafirishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo leo gharama za uzalishaji zikipungua ya mazao ya wakulima, maana yake kipato kikubwa cha wakulima kitaenda kuboreka. Lakini tatu, kuna miradi kama ya flyover, watu wanaibeza, lakini sisi watu wa kilimo tunaona ni suluhisho kubwa sana. Leo hii tukifika na mazao yetu pale Dar es Salaam tunachukua zaidi ya masaa matatu manne, tena wakati mwingine tunawekwa Mbezi mpaka saa 3 ndio tuanze kuingia mjini, wakati ndizi zinaozea. Kwa hiyo kwa kutengua kile kitendawili cha traffic jam Dar es Salaam, maana yake wakulima watakuwa na uwezo wa kufikisha mazao yao kwa wakati na kufanya biashara zao, wataokoa muda, maana yake watarudi tena kwenda kuzalisha zaidi huko. Kwa hiyo miradi hii sio migeni, miradi hii ni mwendelezo wa serikali zilizopita za Chama cha Mapinduzi. Kwamba kuna watu walisema kwamba miradi hii ni migeni, rais huyu amekuja anaanza na vitu vyake, sio kweli. Tumehamia Dodoma ni ahadi ya serikali ya awamu ya kwanza, anajenga Stiglers ni ahadi ya serikali ya awamu ya kwanza, lakini pia na miradi hiyo mingine, kwa mfano hata ujenzi wa reli ilikuwa na katika SDP1 ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali ya awamu ya 4. Ndio maana kwamba unaona serikali ile ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 4 ndio serikali ilijenga miundombinu ya mtandao mrefu wa lami kuliko serikali zote. Kwa hiyo tunapokuja kujenga sasa hivi standard gauge ni mwendelezo tu wa serikali zilizopita, sio kwamba ni jambo jipya. Lakini pia kwenye swala la sekta binafsi, sisi kama Wizara ya Kilimo, kama kwa niaba ya serikali tumeshakaa nao wa kutosha, na kuna kampuni zaidi ya 6 zimekubali na zitaendelea kuwekeza hasa kwenye kilimo cha korosho, yani kwenye ubanguaji wa korosho. Zaidi ya tani 60,000 zitabanguliwa kuanzia mwaka huu mpaka mwakani. Kampuni hizo ziko tayari na tutaziweka. Lakini mjadala mkubwa ulikuwa kwenye swala la korosho. Swala la korosho, mwongozo wa serikali ushatolewa na kweli tunakwenda kununua, na kununua hii hatufanyi biashara kichaa, tunafanya biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.